Nipende kutoa pongezi nyingi sana kwa waandaaji wa michuano hii. Michuano hii imefana na siku ya leo tumejionea jinsi ambavyo mpira huu ambao ni Polisi Jamii Amani Cup jinsi ambavyo umekonga nyoyo zetu. Naomba upelekee salamu IGP kwamba sisi Kyela tuko salama na tutaendelea kumpa ushirikiano na jamii inatoa ushirikiano, na haya mashindano ni mfano mmojawapo wa kuigwa ya namna ambavyo polisi wanashirikiana na jamii. Na sisi kama Kyela tunatamani kuona jamii na polisi wanaendelea kupeana ushirikiano ili kulinda amani ambayo leo hii tunajivunia. Kundi hili la bodaboda ni kundi kubwa sana ndani ya wilaya ya Kyela, lakini ni kundi ambalo kwa kushirikiana pamoja na jeshi la polisi linaweza kusaidia katika hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya, na ndio maana mashindano hayo tumeyafanya ili kwanza kujenga ushirikiano, lakini pia kujenga mshikamano. Hakuna sisi kusema kwamba amani yetu italindwa na kila mmoja, si jukumu la polisi peke yake, ni jukumu la jamii nzima kuhakikisha kwamba tunailinda hii amani ambayo tunayo. Lakini kwenu bodaboda au madereva bodaboda na wataalamu wote wa bodaboda, mimi niwapongeze kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa, lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mmeendelea kutupa ushirikiano kama serikali, lakini kwa namna ambavyo nimepokea taarifa mnavyotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Tunawapongeza sana na tunawaahidi kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na nyie, na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwatayarishia mazingira mazuri ili na nyie muweze kufanya kazi zenu katika mazingira mazuri na yenye amani. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na nyie na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga mashirikiano mazuri ili sasa kuilinda Kyela yetu. Jukumu ya kuilinda Kyela yetu na kuhakikisha kwamba Kyela inakuwa na amani ni jukumu letu sisi sote, na tukishirikiana kwa pamoja tutasonga mbele na tutahakikisha Kyela yetu inakuwa na maendeleo.
Nataka niwaambie neno moja dogo sana ndugu zangu, asiwadanganye mtu. Amani ndi kila kitu. Sema maneno yako mdomoni, fanya chochote, lakini amani ndio kila kitu. Mimi nimebahatika, ni afisa wa polisi, nimetembea sana, nimetembea nchi 16 duniani, nimeona pasipo amani huwezi kufanya chochote. Hata kuja hapa uwanjani, mfano huyo mdogo tu, msingekuja bila kuwa na amani. Sasa nashukuru kamati ya usalama wa wilaya, mapungufu madogo madogo niendelee kuwa ni watu wetu, hatuwezi kumwacha mtu nje ya mstari, lakini naomba sana wananchi wa Kyela, mashindano haya yamefanikisha sana mpaka nishangaa sana sana. Na naumiza kichwa nifanye nini, lakini Mungu atanijalia, atanipa ujasiri nifanyeje. Lakini ninachoomba kamanda, hebu panga mashindano mengine tena, panga mashindano mengine tena, alafu pange mwezi wa 7, 7, 8. Najua miezi hii watu wa huku wanakuwa na jeuri sana, wanakuwa na jeuri jeuri fulani.
Naitwa Gwakisa George Mwakimisile, diwani wa kata ya Maborisoni.
Upande wa Ipinda anatoka mchezaji anaitwa Kichuya, anaingia mchezaji anaitwa Mesha.
Tuko hapa kwenye fainali ya mashindano ya Polisi Jamii Bodaboda Cup.
Harakisha tafadhali, harakisha tafadhali.
Mashindano haya yamekuwa na faida sana kwenye jamii yetu ya Kyela. Mashindano yameshirikisha kata zote 33 za kiserikali, lakini mashindano haya yamegusa vijana wengi wengi wengi, hasa wa bodaboda. Kuna faida nyingi kubwa na nzuri ambazo zimepatikana kupitia mashindano haya. Kwanza ni umoja, yameleta imani tena kati ya jeshi letu la polisi na wananchi wake, hasa vijana, hususan bodaboda. Kwa hiyo bodaboda na vijana na jeshi la polisi ambao walikuwa katikati hapo wanaonekana kama wana uadui fulani, sasa hivi wamerudi tena, wamekuwa marafiki. Angalia kama unavyoona hapa mwandishi, goli likifungwa bodaboda wanashangilia, vijana wanashangilia, polisi wanashangilia. Hii imekuwa ni muunganiko mzuri sana wa serikali ya serikali pamoja na wananchi wake.
Kwa majina naitwa Naaman Louis Mufwani, afisa usafirishaji wa bodaboda kutoka kata ya Ipinda katika kijiwe cha bodaboda Kyela. Sisi kama maafisa usafirishaji tunawashukuru sana serikali, hasa hasa jeshi la polisi Tanzania ambalo kwa umoja na kwa mshikamano wameamua kuanzisha hii ligi ya polisi jamii kwa maafisa usafirishaji wilaya ya Kyela. Kupitia ligi ya bodaboda faida kubwa sana. Jambo la kwanza iliweza kutusaidia kuwa na mshikamano baina ya bodaboda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kuonyesha kwamba kwenye wilaya yetu tuna tarafa mbili, kumaanisha kwamba tarafa ya Mtengela na tarafa ya Nyakyusa. Kwa kupitia ligi ya bodaboda iliweza kutuunganisha kwa pamoja, tumeweza kutumia wamoja kujenga umoja na mshikamano. Lakini pia kupitia ligi ya polisi jamii.
Tumeweza kupata elimu mbalimbali kama vile elimu ya usalama barabarani, namna ya kutumia vyombo vyetu vya moto, lakini pia imetusaidia sana kupata elimu ya namna ambavyo bodaboda tunatakiwa tuwe na leseni. Kwa hiyo sasa kupitia ligi ya Polisi Jamii, polisi wameweza kutoa elimu kwetu tuweze kujifunza, tupate mafunzo, tuwe na elimu ya usalama barabarani, lakini pia tuweze kuwa na leseni ya udereva ili tuweze kumiliki vyombo vya moto na kuweza kuendesha barabarani pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote.